Asante sana watazamaji wetu wa BTV. Leo vile tulikuwa tumewatangazia, tuko na mheshimiwa ambaye amekuja kututembelea katika studio zetu za BTV na anataka tueleze mambo yale ambayo amepangia watu wa Mumias West at large. Vile mnajua sisi kama vijana tunajituma, na pia yeye ni kijana wetu ambaye amekuwa hapa Mumias West. Tutasikiza historia yake wakati atajitambulisha, ili atueleze amezaliwa wapi, amesoma wapi na ni nini hasa kimemchochea kuja katika upande huu wa siasa, kwa ajili ya ameona ni sehemu gani anataka ashikilie at least wananchi wa Mumias West waweze kupata faida. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Karibu sana, ujitambulishe kwa watazamaji wetu ili waweze kukujua, wajue wewe ni nani na una azimio gani kwa jamii hii.
Asante sana ndugu yangu. Wananchi wa Mumias West, hamjambo.
Yes. Jambo.
Mimi ni Chemunje, Sadi Chemunje, nazaliwa Etenje Ward, Buchifi location, katika constituency hii yetu ya Mumias West. Na vile vile masomo yangu ni hapa hapa Mumias West. Nimeenda shule ya msingi ya Bumia hadi darasa la 8, kisha nikaenda shule ya upili ya St. Mark's Mixed Bulanda Secondary School hapa tu nyumbani hapa.
Hapa tu nyumbani. Okay.
Kisha nikafanikiwa kwa bidii zangu, Mwenyezi Mungu naye akanituma zaidi, nikaenda chuo kikuu cha Nairobi kusomea hesabu.
Vizuri sana. Hapo ni vizuri. Mtazamaji, unasikia vile anajieleza, ni mtoto amezaliwa hapa Buchifi, amesomea Bumia na amesoma hapa Bulanda. Wengine wengi tunajua Bulanda iko side ya Butere, lakini ni neighboring school kwa hii neighbor constituency yetu ya hapa Mumias West. Kwa hivyo ukiona ni mtu amejituma, amesema yeye amesomea mambo na hesabu, yeye ni FCPA. Kwa hivyo tukimpatia nafasi ya uongozi katika eneo bunge letu, hatutakuwa na shauku kwa hesabu, kwa sababu tunataka watu ambao wanajua hesabu. Ama mheshimiwa, pia utakuwa kama wale wengine. Unajua tumekuwa na wafanya watu wanasiasa wengine wamekuwa FCPA, lakini sasa wakifika kwa hesabu wameshindwa kufanya miradi. Wao sasa kazi yao hesabu yao wanapiga hesabu ya kuingia kwa mifuko yao.
Nawajua. Yangu ni tofauti.
Yako ni tofauti.
Yangu ni tofauti.
Kwa hivyo karibu sana mpendwa mtazamaji. Hapa tuko na mheshimiwa, vile mmemsikia, anaitwa Saadi Chemunje na ni kijana ambaye amejituma na anataka kuwania kiti cha ubunge hapa. Ama mheshimiwa, niko siwaeleza wananchi wa ama wa Kenya hawa watu wetu wapendwa hawa wasikie una aim gani, ama unaweza kuwa unataka maybe kitu cha MC ama una
Kweli kabisa, kweli kabisa. Mwanzo kabisa, asante ndugu yangu. Mwanzo kabisa, mimi kusimama ubunge si kwamba natafuta kazi.
Ndio.
Mimi nasimama ubunge kuleta tofauti, kuleta mabadiliko.
Yes.
Nimekuambia nimesoma pale Bumia Primary, na haswa sana wakati huu wa mvua barabara zetu huwa mbovu.
Sana.
Mimi nimekanyaga mguu kutoka nyumbani mpaka shule. Nikaenda Bulanda. Bulanda umesema ni neighboring tu.
Neighboring, yeah.
Hapo tena nikakanyaga mguu napita kwa hizi barabara zetu mpaka shuleni.
Paka. Yes.
Kwa hivyo hizi taabu zote za barabara mimi nimezipitia. Wazazi nimelelewa na nyanya mimi.
Okay.
Sikupata kuwa na tuseme ile opportunity ya kulelewa na baba na mama. Kwa hivyo nimelelewa na nyanya ambaye school fees imemsumbua sana. Na kila nilipokuwa ninaenda shuleni pale Bulanda narogeshwa nyumbani, naenda ukaleta school fees. Kwa hivyo taabu ya school fees pia nimeipitia.
Nielewa.
Na hakuna nyumbani pia kuna zile tulikuwa tunaita koroboi. Saa hizi tuko na solar na lakini kitambo tulikuwa na koroboi.
Solar, at least solar.
Kwa hivyo mimi nimesoma na hiyo koroboi pia. Kwa hivyo taabu za kusoma pia nimezipitia. Kwa hivyo mimi nimesimama ubunge kuwasaidia wazazi kama hao.
Okay.
Mambo ya school fees tunataka tupunguze, wazazi wasisumbuliwe tena. Barabara zetu tutengeneze, watoto waende shuleni wakiwa sawa. Na vile vile maeneo yetu tuweke stima. Boma ambazo hazina stima tuweke stima, watoto wasome vizuri. Kwa hivyo mimi kuingia kwenye siasa na kutafuta ubunge Ni kusaidia watoto wetu na kusaidia wazazi wetu.
Asante sana msikilizaji, nadhani unamsikiza mheshimiwa jinsi anavyojieleza. Mheshimiwa ameongelea kwanza mambo matatu kwanza ya muhimu. Ameongelea upande na barabara, ameongelea upande na shule zetu, yaani upande na school fees. Yaani anataka ajaribu kuona kwamba maybe kunaweza kuwa na usawa katika ugavi wa bursary, ama ni umemaanisha nini?
Sasa hapo mahali pa bursary kidogo kuna zile shule tunaziita day school.
Yes.
Hizi shule za day school, wale watoto wanatoka nyumbani wanaenda shuleni, kisha jioni wanarejea nyumbani. Hawa watoto tunataka tutengeneze, tufanye school fees yetu ikiwa 1,000 kwa term.
Yes.
Nimekuambia mimi nimesomea hesabu na nataka usikize vizuri.
Yes.
Our constituency receives, like the last financial year we had 182 million. Now, the NGCDF Act stipulates that 40% of this budget or this amount received goes to school fees.
Budget.
40%.
Yes.
Na mwenzangu, ndugu yangu, ukifanya 40% ya 182 million inakuja 72 million.
72 million.
Na vile vile nikafanya utafiti, sababu nimekuambia hesabu ni nani. Constituency ya Mumias West, wale watoto ambao wako kwa day school, wale wanaenda shule nyumbani, wanarudi nyumbani, shule kawaida, hawa watoto hawazidi 5,000, 5,000 students. Now, if I decide to pay 4,000 per each student, we shall spend 20 million one term. Three terms, we are going to spend 60 million.
60 million.
Remember, we had 72 million for school fees.
7. So remaining, yeah, 12.
So we are remaining with 12 million. Already, these kids we've paid, because averagely a student pays 5,000 per term.
Yes.
So we've paid 4,000. A parent will now pay 1,000, which is now possible.
1,000. Yes.
The remaining 12,000, now we sit down, 12 million.
12 million.
We sit down and we analyze. We have our students who are in boarding schools also. They need our help. Now those ones will apply bursaries. They will have to apply, and then we shall cater for them within the 12 million.
12 million.
And 12 million, my brother, is a lot of money.
Yes.
We shall also go to junior schools. All these junior schools, they should eat free lunch in school. Free lunch. And the program will be so easy. 2 days, watakula maharagwe ya menjera. Hii mix ya mahindi na maharagwe.
Na maharagwe.
3 days, we shall serve them rice with beans. Then every last Friday of each month, they will be eating chapati maharagwe.
Hey, mheshimiwa. Unataka watoto wetu wakuwe Kiharu. Unajua sisi hapa kwetu tumezoea kuona wale ambao tuko na TV ama tuko na simu zetu, tunaona tu hizo vitu zenye unaongelea hizo tunaziona kule Kiharu.
Sasa tunataka kuzileta nyumbani.
Sasa tunafikiria ni kama Ndindi Nyoro atakuwa amefika huku kwetu.
Kweli kabisa. Na sisi tunafanya zaidi ya Ndindi. Kwa sababu sisi tuko na uwezo kuliko Ndindi, watoto wetu ni wengi. Na kwa hivyo we are receiving more funds compared to Ndindi.
Than Kiharu.
Yeah. So we need to do more. And my brother said, when we talk about the 40%, it's only 72 million. Remember, we have a lot of money remaining, which is now required for other activities.
Remaining.
But what is important is to ensure that our kids, our school kids, are in school healthy because they are eating good diet. They are always in school because of the money, the tuition fee has been paid.
Has been paid.
And then the remaining chunk of money will now go for infrastructure. The roads will be okay. Mimi nilitoka jana Mumias, naenda nyumbani saa 2. Barabara giza. Hiyo barabara yetu ya Mumias Musanda.
Musanda, yes.
Giza. Na sijui kama ulisikia kuna mtoto aliuliwa kwenye soko ya Hundanda.
Yeah, Duncan Omngala.
Kule. Ehe.
Yeah.
Na ukienda kule Hundanda saa 1 tayari ni giza. Soko letu ni giza.
Na mheshimiwa, si naona pale kuna floodlight. Kuna ile taarifa hapo kwa hiyo soko.
Hai, wewe uliona lini mwisho?
Eh? Ama ninasema nini?
Kama iko basi ni mnara tu huko, lakini haiwaki. Na hata ikiwaka, kuna zingine zinawaka mchana na usiku zinazima.
Oh. Zinazima.
Sasa mimi nia yangu ni hii barabara yetu. Tunashukuru sana national government walitujengea hiyo barabara. Tuweke lights kwa hiyo barabara kutoka Mumias all the way up to Musanda. Then kwa soko zetu kama Hundanda, Lushea, Buria, Butende, kule Uyeshera and so on. Hizo soko zote ndogo ndogo, Emafu kule Matemo, tuweke hizo solar powered lights zile ndefu kabisa.
Yeah. Yes.
Hizi soko tukiziweka pale tutakuwa tumeleta mwanga. Kwa hivyo wale watu ambao wana nia ya kuumiza watoto wetu ama kuua watoto wetu watajificha.
Wataonekana.
Ama watajificha.
Oh.
So we shall have dealt with the insecurity thing.
Yes. Mheshimiwa, mimi nataka nirudi hapo upande wa usalama.
No.
Najua mheshimiwa, tumekuwa na janga kubwa sana hasa sana eneo bunge la Mumias West. Tumekuwa na janga la utovu wa usalama. Ukiangalia sehemu kama hizo za South Wanga, ukiangalia kuanzia Tenje Ward kwenda mpaka Msanda Ward, nashindwa ni kwa sababu gani mpaka tunaenda to an extent napata vijana wametoka huko wameingia mpaka police station wameua askari. Wewe hebu niambie sasa, wakiua askari yule mwananchi wa kawaida atasikia aje? Shida inaweza kuwa ni wapi hapo mahali mheshimiwa?
Ndugu yangu, mwanzo kabisa tuna serikali mbili. Kuna national government na kuna county government. Mambo na security entirely rest with the national government.
National government.
Na your representative wa national government ni area member of parliament. Mambo ya county hii ni MCA. Na kama security kwa national government, nataka tuelewane kwamba CDF haiwezi deal na mambo na security. Security ni Shukran.
Karibu soda mheshimiwa.
Security ni mambo ya national government. Na sasa kama uko na mbunge, mwanzo akienda kule bungeni ni kulala. Watu wanapigwa ngeta huku, yeye amelala bungeni. Serikali ina budget, wewe mbunge ndio unatengeneza budget. Unasema pesa fulani zitaenda kwa security.
Yes.
Tunataka magari. Ukienda Mumias Police Station hii yetu, wana gari moja ambayo tena inasumbua, haifanyi, wanatumia Musanda Police Station gari lao
Mheshimiwa, wapo hapo mahali pa gari hapo. Gari letu la Mumias Police Station alipo.
halipo. Kumbe unajua.
Sasa ni miaka karibu ngapi? 3 hatujaona hilo gari. In fact, tumeraise hiyo issue juzi tukiuliza gari la Mumias liko wapi na liko katika hali gani ambayo mheshimiwa mbunge huwezi ukaingilia kushughulikia swala hili.
Yeah.
The moment tuliuliza hiyo kitu ndio tuliona akasubaisha kidogo akaenda akajenga ofisi ya DCI na Mumias Police Station.
Pale Mumias Central. Yeah.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize mheshimiwa, tutapata njia gani ya kuweza kupata gari mpya ama gari ambayo itasaidia vitengo zetu za usalama? Unajua police station ya Mumias ni headquarter ya Mumias West. Inastahili ikuwe na gari zaidi ya 2.
Kweli.
Inakuwaje police station yetu ya Mumias inategemea gari either kutoka Matungu, kutoka Msanda ama Shianda?
Naam.
Na ukienda Matungu wamepata gari mpya juzi. Msanda wako na gari mpya, Shianda wako na gari mpya. Shida inaweza kuwa ni gani hapa mheshimiwa, ambayo imejificha wananchi hatuoni?
Wananchi hawana shida, mwananchi analipa ushuru.
Yes.
Na akilipa ushuru pesa zipo za kununua gari. Na kidogo rais kule juu, ingawaje mimi ni one term lazima aende nyumbani, lakini kidogo kule juu hajui kwamba Msanda labda hatuna gari. Kwa hivyo watu ambao wanafaa kujua ni mbunge, afaa na juu aambiwe kwamba tunataka gari pale Mumias Police Station. Mbunge hafuatilie kwa sababu yeye anatengeneza budget. Wewe uko bungeni unatengeneza budget ya kununua magari.
Yes.
Na wewe kwako hakuna gari. Magari ya police station kwako hayapo, ama kama lipo halifanyi. Sasa wewe kama mbunge ni jukumu lako kuhakikisha kwamba wananchi wako wako safe. Wananchi wako wana gari. Police station zote ziko well cared for na ziko well maintained. Part of the CDF can also maintain this police station, and that's why you are seeing we have now a new one coming up at Mumias Police Central Headquarters. But now, for us to buy a police car, then we need to indulge the national government.
Government, yes.
Na for us to go to, wewe kama mimi ama wewe ni mwananchi ama mimi, siwezi nenda kwa rais mwambie nitaka gari. Nitamtuma nani? Mheshimiwa Naika.
Kamtuma mheshimiwa. Yes.
Nenda kwenye bunge, tengeneza budget, tunataka gari hapa. Sasa unaona sisi mambo na security, ndugu yangu, tuko chini kwa sababu mbunge wetu pia amelala. Mimi mtoto ameuliwa pale Hundanda na mimi ni mbunge, nimenyamaza tu, sijauliza ni kwa nini, sijafuatilia, niko kwenye bunge nimetulia tu.
Mheshimiwa, una maana ya kwamba mheshimiwa mbunge wakati hiyo kitu ilikuja kwa mitandao na ikaenda mpaka kwa TV, hakuwahi ongea kitu yoyote?
Ndugu yangu, labda mimi kwa sababu mimi nafuatilia sana mambo na Mumias West na sijaona hata ile tunaita condemnation statement kutoka kwa Mheshimiwa Naicca.
Naicca.
Inamaanisha this good member of parliament does not care about our lives. He doesn't care about our security. If he cared for our security, then the way I'm talking about those small markets, including Hundanda, tungekuwa na well lighted market centers.
Equipment, yeah.
Na hii barabara yetu ingekuwa imewekewa lights. Ndio kidogo hata kama mtu ana plan kupiga mtu anaonekana, inaonekana rahisi. Lakini sasa wewe ni mbunge, kazi yako ni kwenda kwenye mwanzo nimesema, sijasema mbungeni analala. Yeye kila siku bunge akienda ni kulala. Na wananchi wake wanaumia. Sasa wewe umetuma bungeni kulala ama kusaidia wananchi?
Inafaa usaidie wananchi.
Na wananchi wakiuliwa, nani atakupigia kura?
Hakuna.
Hakuna mwenye atakupigia kura.
Asa sana tena mheshimiwa, kuna jambo lingine ibuka. Ukiangalia kama TTI yetu ya Mumias West, unapata iko katika Musanda Ward.
Naam.
Na Musanda Ward ndio penye kuna hiyo shida ya usalama sana. Unaona mheshimiwa, ukiangalia hii kitu inaweza kuwa kizingiti cha wazazi kutoleta wanafunzi kwa hiyo shule kwa sababu wanahofia maisha ya watoto wao, ama inakuwa aje?
You know, your guess is as good as mine, my friend. Kwa sasa wewe ukijua kwamba nikipeleka mtoto pale atarudi akiwa maiti, utapeleka yeye?
Hautampeleka.
Hautapeleka yeye. Na sasa wewe ni mbunge, TTI imejengwa hapa isaidie vijana wetu wapate zile kazi tunaita hands on jobs training, na hawa watoto hawana usalama. Mzazi mwenyewe hana uhakika kwamba mtoto akienda pale atarejea akiwa salama.
Salama.
Atampeleka mtoto pale?
Hata.
Watoto wetu hawatasoma. What we shall have is a big chunk of youth who are untrained, unemployed, and then later they will be tempted to engage in insecurity activities. Tutapata vijana wengi hawana hii taaluma, kwa hivyo hawana kazi, na wakiketi nyumbani kufikiria mambo mengi, wakifikiria ni mambo ya uhalifu. Kwa hivyo inafaa tuwasaidie, na kusaidia hawa watoto, ndugu yangu, ni Mheshimiwa Naicca mwanzo atengeneze mambo na security kule Musanda, atengeneze mambo na security kule Etenje, mambo na security Mumias Central na Nuclear. Tupate magari zetu zikiwa sawa. Police station zetu zinafaa kutengenezwa, sio tu kazi ya national government. National government inatuma pesa kwa constituency kusaidia mambo madogo madogo kama haya.
Kwa constituency level.
Gari tunaelewa ni mambo ya national government, lakini pia wewe ukiwa kwa bunge, wewe unatengeneza budget, budget yako inatoka kwa national government. Kwa hivyo unapounda budget, weka gari hapo ndani. Wewe ndugu yangu, wewe uko na familia nyumbani na umepata ka kitu kidogo na unaamua uende sokoni.
Yes.
Ukifika sokoni unafikiria nyumbani kuna watoto wanaenda shule, umeweka kando school fees.
School fees iko kando ya.
Haya, kuna watoto wanataka mavazi, umeweka kando pesa ya mavazi. Na vile vile wanataka chakula, basic things. Wanataka chakula, nyumba kama ina leak kidogo, unaenda unatengeneza.
Mtengeneza.
Hiyo sasa ndio you are good man taking care of your family.
Yes.
Lakini sasa wewe umeenda na budget, umepewa pesa, na ukifika pale mkahani, popote penye utaketi, hukumbuki school fees ya watoto. Unakumbuka mambo mengine. Sasa mbunge amepewa pesa, hakumbuki security yetu. Anakumbuka mambo mengine. Amepewa pesa, hakumbuki kutengeneza mambo na lights kwenye masoko zetu ili area ikuwe open. When the area is open and lighted, the insecurity thing is well dealt with.
Mheshimiwa, kuna jambo ukiongelea maneno ya basari ama ugavi wa rasilimali za eneo bunge la Mumias Magharibi, tunakumbuka kwamba tukiangalia pale tuna ile kitu inaitwa CDF board. Utafanya aje hii kitu ili kuje ikue na at least irudishe imani ya wananchi? Kwa sababu hii kitu, mheshimiwa, kwa kweli imekuwa ni kama ndio sasa kidonda sugu kwa wananchi, kwa sababu wanaona nikitaka kupata kitu kwa mbunge lazima nikuwe na urafiki na mbunge ama nikuwe na urafiki na yule ambaye ako karibu na mbunge.
Na mbunge.
Na imefanya watu wengi, especially ukiangalia maeneo mengine imetengwa kwa sababu ya vile ambavyo wako. Ukiangalia hata kwa ile board ya CDF utapata maybe kuna watu wachache, wengi wanatoka sehemu fulani.
Sehemu.
Utafanya aje ili kitu ikuje ikue ni, yani itafurahisha wananchi, ikuwe ni center of excellence?
Thank you, thank you. Management of the CDF is very important.
Yes.
If you are not keen, then those ones who are in that board, they can mislead you.
Yeah.
So first of all, I had the idea that we have four wards within Mumias constituency.
Mumias Central. Northwest.
And the issue of people from Sanda, people from Lukongo, people from Buria, Chitu, all the way coming to Mumias Central for services concerning the CDF, to me, does not make sense.
Buria.
You know, our constitution deals with the devolving funds.
Yes.
Sasa, I was of the idea before I come to the CDF board, we devolve this office. Hizi ofisi tugawe, kama ni Mumias Central, tugawe, ingine iende Itenje, ingine iende Musanda.
Itenje. Musanda.
Na hata ikiwezekana tuipeleke Nucleus.
North Ward.
Ehe. Ndio nitakuwa kwanza nimetengeneza kazi. Kwa sababu hiyo ofisi haitakuwa bure. Tutakuwa na watu wanafanya wa kupika pale, tutakuwa na vijana wa ICT pale, tutakuwa kazi tutakuwa tumeunda. Number two, each ward, depending on the concentration of the CDF board, each ward has to be represented. Mimi ndugu yangu nikienda kwenye CDF saa hii board, mwanzo uko pale kwa sababu unajuana na Mheshimiwa Naicca.
Yes.
Pili, uko pale kwa sababu unaimba wimbo wake.
Wimbo wake.
Na tatu, uko pale kwa sababu wewe chochote kikitoka kule juu hakifikii mwananchi, wewe ndio unakistopisha.
Umekuwa kinga.
Sasa wewe uko pale kustop anything so that it does not trickle down to the people.
Yeah.
Now, we need people who are, first of all, putting the interest of the residents of Mumias West first. Kwa hivyo mimi kwa bodi yangu lazima kila mtu, kila ward itoe mtu mmoja.
Yes.
Na hii mambo ya kwamba ukitaka upewe bursary lazima ujuane na mwenyekiti wa board, ujuane na PA wa Naicca, ujuane na nini, itaisha. Kwa sababu nimesema day school zote hakuna ku apply bursary. Watoto wanalipiwa 4,000 kila term. Wewe utakuwa unapewa receipt nyumbani bila ku apply bursary. Wale ambao watakuwa wana apply bursary watakuwa ni boarding school. Na hiyo itakuwa inaenda kwa ofisi direct, zile ofisi ambazo tume devolve. Hakuna kwenda kwenye board member kwamba mimi nimeleta bursary yangu, hapana. Nenda pale kwa ofisi ambayo iko pale kwa ward yako ya constituency, peleka pale bursary yako. We shall have an ICT man there. They will enter your details. So that hii mambo ya kwamba ukishatoka hivi kidogo bursary inatupwa kwa dustbin, tunaondoa. Details zako zitaenda pale
Kwa system.
Kwa system. Kisha this ICT man will print out all the names na tunazipost pale. Tupeane siku moja, kila mtu aende aangalie yule ambaye aliapply jina lake liko pale. Kama hakuna, then you launch again the case so that your name appears at that point. So that the issue of bursaries does not entirely depend on the CDF board. Kwamba ni board inaamua, ni wananchi wanaamua kwamba hawa ndio kwa sababu wao ndio wanalipa ushuru, pesa ni zao. Sasa wewe ulipe ushuru pesa zako na mtu mwingine anaamua vile utatumia pesa zako. Haifai. Kwa hivyo board hii hatutaki kwamba ikuwe ndio kusema, mwananchi awe ndio mwenye kusema, kwa sababu pesa za mwananchi.
Mheshimiwa, unajua sisi kitu inatupatia ama kitu imekuwa ikipea wananchi hawa, hasa sana wengi ambao wako katika mtandao wanalia jambo hilo, kwa sababu ukiangalia watoto wengi wamekuwa pale kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakinyimwa bursary. Wanaambiwa hii bursary nitapewa, mzazi wangu anapewa kwa sababu atapewa kwa sababu maybe asupport mheshimiwa, na kama alionekana kama ako mrengo mwingine ule hawezi akapewa.
Naam.
Na mheshimiwa, pia kuna jambo la hilo jambo upande na bursary bado kuna hii shida ya kukuwa na, napata bursary zote mingi zetu, pesa mingi za hapa hazibaki kwa constituency. Tunachukua bursary tunaanza kuzituma kwa shule za nje na tunasahau shule zetu hapa.
Unapata sasa shule zetu za hapa zina strain. Ukiangalia capitation fee haiko.
Haiko, naam.
Shule zina strain, principals wanasumbukana, lakini huku nyuma tena unawasukuma wafanye nini?
Walipe.
Wafanye kazi nzuri. Mwalimu atafanya aje kazi nzuri na umepeleka pesa nje?
Kweli.
So utatumia mbinu gani kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wale, unajua mheshimiwa, kuna wale watoto unaweza pata mtoto ametoka hapa Mumias West, ameenda shule ya nje, ameenda kama last, kuna mwanafunzi alitoka hapa Matawa, hapa tu, akasoma vizuri hapa Matawa, akaongoza, akaenda Kamusinga, akasoma vizuri, akaongoza huko, na akatoka huko akakuja Kibabii University.
Naam. Naam.
But unfortunately we lost that daughter, alifariki. Lakini ilituuma sana kwa sababu watoto wetu ambao wangeinua sub county yetu wameenda kwa shule, ndio ni national schools hatukatai, lakini pia sisi hapa Mumias West tuko na national schools, tuko na St. Mary's hapa.
Naam.
Kama tunaweza pata ikue represented, yani iakilishwe vizuri, mgao ukue mzuri, si tunaweza pata hawa wanafunzi at least waingie hapa.
Kweli kweli.
So mimi mheshimiwa, ninataka unisaidie na mbinu moja ila ambayo tunaweza pata ili mwanafunzi wetu yule amefanya vizuri ana primary level, akienda kwa high school level pia amefanya vizuri, akirudi yani abaki hapa, at least ainue hizi shule zetu.
Kweli.
Hatungelipenda kuona wanafunzi wanaenda mbali. Mbinu gani unaweza tumia ili hawa wazazi waone hizi shule zetu ni za maana?
Kwanza kabisa natuma pole zangu kwa familia ya msichana ambaye umesema, Karen.
Karen. Yes.
Mungu awafariji. Ya pili, hapo mtoto wewe unaishi Mumias West. Unalipa ushuru ukiwa Mumias West. Unapiga kura yako ukiwa Mumias West.
Mumias West, yes.
Kwa hivyo wewe hata serikali inajua mgao ikija inakuja kwako ukiwa Mumias West. Unapozaa mtoto na serikali kwa sababu wao ndio wanafanya allocations, the Ministry of Education, wakachukua mtoto wakapeleka Alliance Girls. Kwanza kabisa bado ni mtoto wako. Akienda Alliance Girls haimaanishi kwamba si mtoto wako.
Mtoto wako bado.
Tunapopeana bursaries, tunapolipia watoto school fees kutoka kwa NGCDF, mtoto wako hata akiwa nje ya Mumias West bado ni mtoto wako. Lazima apewe share yake kama hawa wengine.
Yes.
Kwa hivyo hakuna ubaguzi pale. Na jambo la pili ambalo umeniuliza tutafanya vipi ili tuinue shule zetu. Unajua ndugu yangu, hapa sasa ndio tunaita ukakamavu wa mbunge kule bungeni unajitokeza. Wewe uko bungeni na ile allocations zinapofanywa, watoto wanapowekwa kwenye shule, watoto wako wenyewe ambao wamepita vizuri, ambao wanafaa kuwa ambassadors wa shule zako, wanaondolewa, wanaenda wapi?
Wanaenda kutafuta nje.
Nje. Shule yako yenyewe haikui in terms of now the popularity and also the marketing. Na umenyamaza kama mbunge. Wewe unathamini elimu kweli? Unathamini shule zako kweli?
Hapana.
Kwa hivyo wanapofanya hizi allocations, you need to be active as a member of parliament. Be there. Ask them questions because you cannot control them, but you can ask them. You can be a concerned member. Why is it that my daughters, my sons are being taken away instead of them being assimilated in the same school so that they can also motivate
Away. Placed here. Their school. The other
sisters and brothers? Unajua mimi nimepata huko, kwa mfano mpata alama za kwenda St. Mary's, kisha tunakuchukua tunakupeleka Alliance. Unajua sasa wale ambao waliona ukipita, wakiona umepotea pia ile morali inashuka.
Inashuka.
Lakini wakikuona uko tu hapo around, wanainua, wanaijipa morali na pia shule inainuka kidogo. So what I will do, my friend, is to be a concerned member of parliament. Ask them questions and push harder so that our students are assimilated and taken by our national schools first. Hatuwezi toa matunda bwana, alafu matunda iende ilishwe kule nje na sisi hapa hatupati matunda yenyewe.
Mheshimiwa, swali la mwisho nikiangalia muda, swali la mwisho ni kwamba tuna shida ambayo tumekuwa nayo tukiiona. Kuna hizi project za NGCDF zinafanyika, especially tuangalie kwa constituency level, unapata kwamba kuna mradi umekuja. Is it a must a member of parliament uweke picha yako pale, ama hii ni pesa ya mwananchi inatoka juu?
Thank you. Allow me to use this term. That's being foolish. You are being foolish. Because first of all, that's not your money. It is the taxpayers' money, our money. So in any case, it's our picture that's supposed to be there, not you. Number two, putting your picture there does not mean anything. Haimaanishi kwamba sasa wewe umejenga. In any case, inamaanisha kwamba zile pesa zenye zinapotea kwa hiyo project wewe unazikula.
You are accountable.
Sasa wewe unazikula. Kwa sababu ukiwa pale wewe ndio picha ya mwizi iko pale.
Oh.
Project haijaisha na picha yako iko pale. Sasa si huyu ndio mwizi? We are not supposed to be doing that.
Oh, na pia kidogo tu tumeona maeneo wadi ingine hapa Mumias West. Ukiangalia ukienda ya Msanda na Itenje, ukitembea high school za Msanda na Itenje utapata kuna ghorofa zimeamushwa.
Kweli.
Lakini ukikuja hapa Central utapata ni renovation tu zinafanyika. Tuko na shule kama hapa St. Romanos, tuko na Muslim hapa, tuko na shule kama hapa St. Elizabeth Loreko. Si tutafanya aje at least hata hao watu wa huku pia wa Central wajisikie pia wao wako Mumias West? Kwa sababu ukipata ghorofa ukienda Bukaya St. Peter's, juzi nilipita St. Peter's mheshimiwa, nilistuka. Napata ghorofa imejengwa St. Peter's na nikapiga picha nikaangalia, na St. Elizabeth bwana, hata kiwanja peke yake haitoshi. Si mheshimiwa atafute hata nafasi aongeze St. Elizabeth kiwanja na wajengee ghorofa, ama kama kiwanja haitoshi ajenge ghorofa iweze ku accommodate hao wanafunzi wote. Unaweza fanya aje at least mgao ufikie wananchi wote?
Asante. Nilipoanza nilikuambia CDF kwa mfano tupata 182. 40 tukasema inaenda kwa school fees.
Kwa hizo
Kuna 40 ingine ambayo inaenda kwa hii mambo nasema.
Yes.
Infrastructure sasa, shule, barabara na stima na. Sasa ukiwa mbunge, wewe ni mbunge wa Mumias West, wewe si mbunge wa Msanda. Kuna siku nasikia mwingine akisema mimi ni member of parliament Msanda.
Msanda constituency.
Wewe si mbunge wa Msanda. Labda unaona kwa sababu zimeinuka kule, anafikiria ni yeye ni mbunge wa kule. Yeye ni mbunge wa Mumias West. Na shule zetu ni za maana sana kwa sababu shule ndizo zinatengeneza madaktari, walimu na kadhalika. Na mimi nikikubaliwa na wananchi wa Mumias West, nimesema nitakuwa mwenye uwazi. Nimekuambia pesa ambazo zinaenda kwenye shule ni 72 million. Hizi pia ni 72 kwa sababu ni 40% also. Na tutafanya yale mambo ambayo yanafanyika kule Kiharu. Shule zetu zinafaa ziwe na ghorofa na ziwe na cabro pavements.
Kabla.
Najua haina haja mwanafunzi ama mtoto wangu ni mzae hapa, ghorofa ya kwanza kupanda anaenda kupanda Nairobi.
Nairobi.
Mimi nataka mtoto ajifunze kupanda akiwa Mumias Central, akiwa Mumias North, akiwa kule Tenje.
Mumias North, Itenje ama Msanda.
Ajifunze. Sasa unajua pia watu tunakuwa, wananchi wanakuwa wengi. Tunafaa tujenge zile magorofa ndio tu minimize the waste, yeah.
Population.
Tuende juu. Si ndio? Na pia tuna create enough space for these schools to the learners to be in school. So my friend, we shall be open and we shall be neutral. We shall engage all the forwards and develop them in terms of infrastructure and all the other sectors of development.
Kidogo tu mheshimiwa, swali moja. Tuko na, nimeona our administration chiefs
Yes.
wanafaa kujengea offices na CDF ama ni zao wenyewe wanajitafutia place ya kufanya kazi? Because wako kwa national government.
Swali. Sasa nilipoanza nilikwambia serikali yetu the national government deals with the security. Kwa hivyo hilo swali ambalo umeniuliza ni la chief. Chief ako tuseme ni security department ya national government. Kwa hivyo yule mtu ambaye anafaa kumshughulikia kwanza ni serikali kuu. Chief kabla mbunge, labda tuseme mbunge atamuonea huruma aseme ametafuta kwenye rais, lakini yule ambaye anafaa kujengea chief ofisi ni serikali kuu.
Lakini sasa mheshimiwa, huyu chief anaona ako na kiongozi wake ambaye anaenda kwa parliament na ameandika maybe proposal mara kadhaa ya kwamba mheshimiwa, ninataka nikuwe na ofisi, sina ofisi. Nimetembea maeneo fulani, ukienda Butere hapa, ukienda pale Mtoma, Si kuna ofisi chifu, CDF imejengea chifu pale.
Kweli kweli.
Ukienda Ugunja hapa Sigomere nimeona chifu amejengea ofisi. Ukienda hapa Kanduyi nimeona chifu amejengea ofisi. Ukienda Butula unapata, yaani constituencies zingine zinafanya hivyo, lakini chiefs wa Mumias West most of them hawana offices, wana operate from rental houses.
Hawana ofisi.
Na hii
Now, it's a good concern because I said kwamba mbunge hajakatazwa kutengeneza ofisi ya chief. Pesa ukishatengeneza mambo ya wananchi, chief pia ni mwananchi, anafaa apate ofisi mzuri, ndio pia aangalie nchi eneo lake vizuri. Mbunge ana ule uwezo wa kujenga ofisi ya chief. Ndio kwa sababu umetaja haya maeneo, kuna wabunge wanafanya, na ni wale wabunge ambao pia wanaona mbele, wanajali wananchi. Ni yule mbunge anaye si kwamba anategemea tu serikali, kwa sababu amejaribu kwa serikali kuu imemshinda. Kwa hivyo zile pesa ambazo amebaki nazo kwenye CDF amejenga ofisi, which is also acceptable and it's very good because you are now taking care of your people. So we are not just relying on the national government to build the chief's offices. We can also use our national constituency fund to develop and build these offices za chief. Tunaweza fanya haya maneno.
Sasa tukirudi kwa national level, mheshimiwa, umesema uko mrengo gani?
Mimi bila kusuasua na bila wasiwasi, bila kutetemeka, mimi ni one term movement.
Okay.
Na si kwamba nikisema hivi tunachukia viongozi wengine. Hapana, nasema hivi kwa sababu wananchi ndio kusema na wananchi wamesema hivyo. Most of them are saying that. So when those are the bosses, wakisema ni one term, wewe usiseme two terms, utakuwa unakaidi amri ya mwananchi.
Yes.
Kwa hivyo mimi mrengo wangu ni kulinda wananchi.
Kulinda wananchi.
Naam.
Kwa hivyo sisi hapa Mumias West tunajua kwamba tuko pia na nguzo ya Linda Mwananchi.
Tuko na nguzo ya Linda Mwananchi na tuna wote tuko nyuma ya Sifuna.
Yes.
Unajua ndugu yangu, we've had a caliber of leaders. Mzee Atwoli, Mudavadi ambaye anajiita ni Prime Cabinet Secretary.
Kabla ni Moses
Tuko na speaker ambaye akitembea kwa matanga anasema mimi ndio number 3.
Papa wa Roma.
These three leaders are the biggest problem we are having in the Western region. They had yesterday, the other day, walikuwa na meeting to discuss how Mulembe Nation can be united.
Yes, niliona hiyo kitu Nakuru.
Therefore, yeah. Sasa if you are having that meeting in Nakuru, are you meaning well for Western hotels?
No, no.
Si ungekuja hapa Western, tafuta hotel ambayo iko Western, zungumza ukiwa nyumbani.
And that's why I was very much surprised ya kwamba tuko na hotel kama Golf Hotel, tuko na hoteli hapa Tourist Hotel, tuko na Garden Park, tuko na Tea Park, inaweza host hao watu wote.
Garden Park. Ambayo inaweza host hao watu wote wakuja waongee mambo ya Western, wao wanajipeleka. Na kwanza wanaenda kusupport rais mwingine. Sasa wewe tunaongea mambo yetu ya nyumba hapa, wewe ni mzee wa hii nyumba. Na unasema sasa mimi familia yangu naamua tupige support yule baba wa ile nyumba nyingine. Mimi msiniite baba sasa, yule mzee ndiye mtaita baba. Wewe utakuwa mwanaume mwenye akili kweli? Sasa hawa wazee ndio tunataka tuondoe, and that's why we are saying Edwin Sifuna, if you try to backslide, we shall now push you with viboko, canes, mpaka uende ukomboe Western.
Asante. Kwa hivyo msikilizaji ama mtazamaji wetu, nadhani umeyasikia kutoka kwa Mheshimiwa Saddie Chemunje, ameongea na amesema kama mwananchi, na yeye pia ni mgombea kiti cha ubunge cha Mumias West Sub-County constituency. Yeye anajaribu kueleza wananchi yale mawazo ambayo ako nayo, na mmesikia wazazi mkimpigia kura, ama wanafunzi wetu wenye mko kwa technicals mkimpigia kura, mjue mabadiliko itakuwa imekuja. Kwa hivyo tunaomba mshike mkono popote mtatembea, hata kule nje. Na mimi nataka niwasi, unaweza waambiaje watazamaji wakati wa kura ndio unaelekea?
Mwanzo kwa dakika moja tu kabla nimalize, hatujaguzia mambo na vijana.
Yes.
Mbunge wetu ana 5% according to the Constituency Act, ana 5% kwa mambo ya vijana. 5% ya last year's disbursement was 10 million. Mambo na sports, mambo na vyama ya vijana na mambo na vyama ya wanawake. Sasa 10 million for almost 15 years, that's about 1.5 1.5 billion.
150. 1.5 billion. Yeah, 1.5 billion.
Right?
Yeah.
That money cannot be accounted for. Hakuna siku umesikia CDF imefanya michezo. Watoto wetu wamecheza CDF Cup. Hakuna. Mimi sijaona vijana wakipewa pesa ya CDF kama grants kuendeleza mambo yao vyama. Sijaona. Kama kuna mtu ameona akuja niambie. Wamama wetu, kitu ambacho nimeona kwa wamama wanapewa 200 kwa miaka 5
Na less.
Na leso. Hawapewi zile grants za kuendeleza mambo yao ya vyama. Kwa hivyo wanatumiwa vibaya na linakasirisha kwamba unapea mama 200 kisha mtoto wake anafukuzwa school fees. Mama vyama vyao vinaanguka. SHA inawasumbua kulipa. Na sisi tunasema iwapo mtatukubalia, hawa mama wote ambao hawana uwezo, ambao wameachwa na wanaume wao, tutawalipia SHA bure. Tutawachagua, hatujasema wote kabisa. Tutachagua
Wale wanahitaji sana.
Kisha walipiwe SHA ya 500 ama 800, tategemea na uwezo wao na ile needs, 800 kila mwezi. Kisha mimi nitaweka constituency league every year with a grand prize of 1 million. Vijana wacheze boli, wajivinjari. Kisha baada hapo tutaenda kitu inaitwa Constituency Cultural Day. Tutakuwa na modeling. Kwa hiyo pesa ya vijana tu, vijana wafanye modeling, na tukuwe na culture exhibitions, wazee waje watupee mashauri, tuwe na chakula ile ya kitambo kitambo, vijana wapewe mashauri na kadhalika. Kwa hizi pesa zetu 10 million.
Mheshimiwa, uminanga mkata isindu khunyala khunyolao.
Mulanyola isindu, all these will culminate. Tutamaliza na kitu inaitwa Isukuti dance the whole night.
Okay.
Sasa hii ndio itakuwa pesa za vijana inatumika vizuri. Kwa hivyo mimi naomba vijana, mkitaka kuwa wenye kuendelea katika constituency yetu, tupige kura ya akili.
Yes.
Tule pesa zao, lakini ukifika pale piga kura kwa sera.
Okay. Asante sana. Na mheshimiwa, upande na chama ama bado?
Chama ni gari. Najua sasa ukiabiri wewe ukiwa kwenye safari, gari ukienda pale stage na mwananchi akwambia hili gari liko sawa litakufikisha, basi utaliabiri. Kwa sasa tunangoja mwananchi atuambie ni gari gani.
Sawa. Lakini sisi wananchi pia sisi sahii hatupigi kura kwa chama.
Kwa sera.
Tunapigia mtu. Sababu ukikuja na maoni mazuri kama hii yako na tunakuangalia.
Vizuri sana.
Najua hapo nyuma tumekuwa tukiambiwa tupige 6 piece. Lakini mara hii hapana.
Piga kwa sera.
Tunapiga mtu sasa kwa sera.
Asante sana.
Kwa hivyo asante mheshimiwa.
Naam.
Mpendwa watazamaji wa BTV Kenya, huyo ni Mheshimiwa Saddie Chemunje. Amekuwa na sisi hapa, amepata fursa ya kuongea na sisi. Nadhani mmeyasikia maneno yake na mko na haki ya kufanya uamuzi ambao unastahili. Ikifikia wakati wa kura, mimi naomba wale mko mbali, kuna wenzetu wako Saudia na wenzetu wako kule nje kwa ajili ya kutafuta. Naomba wakati wa kura ukifika, tafadhali uliza tu mtu akupe nafasi kidogo ukuje upige kura. Ukipiga tu kura, at least utakuwa umefanya maendeleo ama utakuwa umefanya jambo la maana hapa Mumias West. Asante sana Mheshimiwa, karibu tena siku nyingine.
Asante.
Ukipata nafasi karibu tena.
Nashukuru.
Hapa feel hapa kama nyumbani.
Nashukuru.
Asante.
Asante kaka.
Karibu sana.